Mnaongoja hapa viongozi wanakufa, mnawapea state funerals, sijui nini, mnawachangia, like literally. Na mtoto wa maskini hapa chini akikufa is a no man's, eh? Anakufa tu, anazikwa kama ng'ombe. Kuna hii kifo ya Shakahola yenye ili happen, watu wengi walikufa sana, Up until death, huyo mtu the mastermind kwa hizo vifo zote ako ndani, mnatupeleka tu hivi hivi na tunajua mambo ya kuwa ndani, Ya Shakahola mpaka sasa tunangoja feedback, hakuna mtu. Do you know the reason as to why watu wanakufa na there's nothing that is happening? Because ya Shakahola you didn't au react, ulinyamaza. Thank you, members of the press. As you can see, my moods ziko changed. Na I think hii country mali imefika saa hii, there's no need to have a president, there's no need to have a vice president, there's no need to have a CS, there's no need to have all these PSs. Watuachie tu hii country, tuone venye tutaifanya na tuone venye tutaenda nayo, because there are things that have been happening na watu, like things are happening, like watu wana normalize death, manze, eh? Do you know such a country to lose a huge number? Imagine like history ya Kericho. Let's start with history ya Kericho, then we go back ever since William Ruto win kukuwa president of this country. First of all, it has been confirmed that 33 bodies were found kwa hiyo story ya Kericho, eh? Na imagine hiyo story, 25 ni watoi. Hiyo acha tuiachie hapo. Let's start with what happened. Kifo ya kwanza yenye tuli experience ni when we started a revolution, sisi kama Gen Zs. That's the first huge, like wase walidedi wengi, na up to date hakuna mtu ameongelelea those death, na it's the right time saa hii tuongelelee hizi vitu juu sasa what every year kila mtu atakuwa na, imagine every year tunapoteza watu over 200 miserably uncounted for, huh? Gen Zs walidedi, hakuna mtu aliwatetea, walidedi hivyo. Kila every time Raila alikufa akipigania wakuwe compensated, hakuna mtu amaiongelelea hiyo. Sahii Oburu huko analia lia mambo ya power, mambo ya power, eh? Na wazazi wao Gen Zs ambao walikufa, hakuna hata mmoja amekuwa compensated, hata kupelekewa unga, hata, eh? Mnaongoja hapa viongozi wanakufa, mnawapea state funerals, sijui nini, mnawachangia, like literally. Na mtoto wa maskini hapa chini akikufa is a no man's, eh? Anakufa tu, anazikwa kama ng'ombe, eh? Let's take a first example, wale watu ambao walikufa pale Quickmart. It was a huge number. Watu walikufa Quickmart. William Ruto hakuongea anything, hakuongea anything, hata hakukuja publicly kuongelelea kusema this and this happened, eh? The second one, wale watu walipatikana wako Kware, the bodies were found hapo Kware, jamaa hawajai ongelelea anything. Now you can't tell me that hizi vitu zote zina happen kama NIS hawajui, kama like ati hakuna mtu anajua anything about the deaths. I'm very sure kwao hiyo squad yake yote kuna watu wanajua. Na there is someone, imagine DIG hajaongelelea hii story, IG hajaongelelea hii story, eh? Wanatubalance tu, wanatubalance tu, Sahi topic ni Tuju, Raphael Tuju, Raphael Tuju anafanya this, Raphael. Like honestly, hao ni watoto wa watu wamekufa. Like imagine kuna watu ilikuwa wamelipa school fees wazazi, watoto wao wa graduate walikufia kwa maandamano. Huwezi hata angalia honestly, wewe kama mzazi, eh? President, wewe ni mzazi, hebu toa hiyo gown ya kukuwa president, jiweke kama mzazi wewe mwenyewe, hizi vifo unaziona aje? Hmm? Haya, kuna hii kifo ya Shakahola yenye ili happen, watu wengi walikufa sana, Hmm? Up until death, huyo mtu the mastermind Kwa hizo vifo zote ako ndani, mnatupeleka tu hivi hivi na tunajua mambo ya kuwa ndani, hmm? Stories zinaenda tu back and forth, back and forth. Oh, sijui nini, oh, sijui hearing, mnasongesha hearing mbele mbele, nini nini. I think malipo ya kifo inafaa irudishwe na kifo, hmm? Juu you can't tell me ati mtu ameua mtu then unaniambia ati after hiyo mnampeleka ati kotini. No, there's no way, hmm? Even you the president, zile vitu umefanya sasa tukienda into court, kuna vitu inafaa ukuwe reliable as a president. Wewe commander in chief of the armed forces, kuna orders umemake kama rais, ha? Ya Shakahola mpaka sasa tunangoja feedback, hakuna mtu. Do you know the reason as to why watu wanakufa na there's nothing that is happening? Because ya Shakahola you didn't au react, ulinyamaza. Ndio hii Kericho bodies zimepatikana, hujaongelelea anything kama rais, umetulia tu, eh? Imagine 25 watoto ni 25, adult ni 8, eh? Hao watoto, oh, wako na miaka ngapi? Hatujajua, lakini let me tell you, unaona watu wamekufa, vifo za watu, they will hound someone. Everyone that ako behind the death of kila Mkenya atakuwa accountable in future, hmm? Najua siku hizi mna normalize sana deaths, huh? Kuna CS juzi amekuja publicly akasema, oh, nowadays we lose sijui 95 men, 86 sijui women. Yani mna normalize that like daily mpaka mnahesabu hey, hii country mahali imefika, si tuwachane tu nayo basi sisi kama Wakenya, juu sasa ni kama mna tu reduce, eh? Mmenotice tuko kadi, mnaanza kutu reduce, eh? Na watu ambao wanakufa ni young people bana, eh? Mnaua hadi ile alpha, gen alpha, eh? Imagine hao watu walibebwa na gari wakaenda kunini kumwagwa hapo Kericho. There's no one amekuwa like, unataka kuniambia hiyo gari ilienda hapo majestically, eh? Watu walichimba hiyo shimo. Ah, ah, ah. We have no country bana, hatuna nchi hapa bana. Hii mahali imefika sasa hii, kila mtu apewe portion yake, ajue venye atafanya. Juu sasa nchi hakuna, we have no country, eh? Kila mtu ajipee jina ya location yake, akuwe na president wake, eh? Kama ni community mna decide tuishi kama community kama kitambo tu. Juu sasa mahali imefika, it won't work.